Mimi si katika Jabria, naitakidi kwa mwanadamu ana khiari, si ndio? Sasa hawa wanaosema kuwa hakuna muumba, kofi moja tu litamregesha akili yake, lakini kwa siri, akiwa amezubaa kwa nyuma, mpige kofi kisawa sawa, kisha ukaikando. Ah, mbona umenipiga? Mwambie hakuna mtu ankupiga. Nani ankupiga? Hilo linkuja lenyewe tu naturally, limekuja lenyewe hilo. Wataka lingine lije naturally, sija kufanya kitu mimi, haiwezekani hilo. Sasa ikiwa kofi haliwezekani kuja kwako wewe, isipokuwa kuna aliyepiga kofi, itakuja wewe mpumbavu, wewe ulitokea wapi? Ikiwa kofi moja ukapigwa kofi zuri kabisa, tena ukaguswa na masikio ile usikie zii, yani ile sikio halifanyi kazi kwa nyuma huko, kisha ukimwangalia yule mwenzako akwambia si mimi, hilo linkuja lenyewe naturally. Utakataa na utakwenda kushtaki na kelele na nini. Hivi kofi tu haliwezi kuja lenyewe, lakini ulimwengu mzima na mito na bahari na samaki na binadamu walioko hapa, hao wote wankuja hivi hivi, sio? Ndio nakwambia wengine wataka kama makofi mawili hivi yatawaregesha akili zao kisawa sawa. Kwa akili ndogo tu ya kitoto huyu mtu hana hoja, lakini walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Baada ya neema zote Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa, bado hawamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaona wamkanusha. Khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, ameumbwa na tone la manii, ghafla tu, khasimu mkubwa, hakuna kama yeye, asimama dhidi ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na si chochote, si chochote katika huu ulimwengu. Ukitaka kujua.